Naitwa Kamishna wa Polisi Camillius Wambura. Mimi ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania. Jeshi la Polisi tunaona pamoja na kusimamia usalama wa nchi na kushusha matukio mengi makubwa kwa kiwango kikubwa sana, bado tumeendelea kuona matukio ya mauaji kupitia kujichukulia sheria mikononi kwa wananchi na imani za kishirikina yakiendelea, na hivyo kupoteza maisha ya watu wengi, baadhi wakiwa ni watu wasiokuwa na hatia yoyote, ni swala la imani tu. Kwa mfano, kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021, watu 239 wamepoteza maisha kwa sababu ya watu wengine kujichukulia sheria mkononi, wakiwatuhumu aidha ni wezi ama mifugo yao imekula mazao yao na vitu vingine vingi vya namna hiyo. Tumeona watu wengi hasa kanda ya Ziwa. Jana kulikuwa na tukio moja katika wilaya ya Iramba pale Singida usiku wa kuamkia leo, ambapo mtu na mke wake wamecharangwa mapanga na kufariki eti kwa imani ya kishirikina kwamba hawa wanaroga watu. Sijui haya yanatokea wapi. Pamoja na kuyakemea, ni kwa nini hawa watu wanaendelea? Kwa hiyo tunawaomba kupitia kwenu wanahabari, tunaongea na taifa, tunawataka watu wote wanaotekeleza uhalifu huu wa kufanya mauaji kupitia imani za kishirikina ama kujichukulia sheria mkononi waache mara moja. Kwa matukio ya kujichukulia ya mauaji kwa ajili ya imani za kishirikina, Januari hadi mwezi wa 8 mwaka huu peke yake watu 84 wameuawa. Kwa hiyo tungekuwa makini sana kufikisha ujumbe huu. Cha msingi kwa hili tunarudia, hatutakuwa na huruma ya mashtaka, wala mtu yoyote asidhani anasaidia kupunguza uhalifu kwa kuua binadamu. Hatutakuwa na huruma mashtaka na hatutamuonea huruma wala muhali mtu yeyote awaye yule.